Tukiwa kwenye masuala ya mazao, hebu tuangalie soko la Kariakoo limekaaje, ambapo uingiaji wa mazao aina ya viazi mviringo katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam umepungua, jambo linalopelekea bei ya mazao hayo kupanda. Akizungumza na TBC, afisa mipango wa soko hilo Henry Rwejuna amesema bei ya gunia la viazi kilo 100 la viazi mviringo limepanda kutoka shilingi 70,000 hadi shilingi 110,000 na inaweza ikaongezeka zaidi kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika baadhi ya mikoa kuathiri uvunaji wa zao hilo.
Pia na viazi mviringo na vyenyewe bei na yenyewe imepanda kidogo. Sasa hivi gunia la wastani wa kilo 110 linauzwa kati ya shilingi 95,000 mpaka 110,000. Hizo kilichochangia ni mvua hizi ambazo zimenyesha kwa muda mfupi ghafla kipindi hiki, zimesababisha mazao mengi kutaka kuharibika. Kwa hiyo wakulima katika jitihada za kunusuru mazao yale mengi wakaamua wayavune haraka haraka, na wengine sasa akawa yameharibika. Kwa hiyo ndio imesababisha kidogo zao kupanda bei.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara wa viazi wameeleza kuwa kutokana na bei kuwa juu, wateja nao wamepungua.
Bei wateja wanakuja, lakini wanapokuja bei zao zinakuwa ni zile zile ambazo walizozizoea. Sasa ukimwambia bana, sisi tumenunua gunia kiasi fulani, bei ni hii, ananunua, lakini anakuwa kwa shingo upande, lazima atakwambia bwana, sasa hivi je na nini, bei yenyewe imekuwa kubwa, anakuwa na malalamiko fulani.
Mamlaka ya mapato nchini TRA imesaini